Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari na ukurasa wao wa Zari National. Wameweza kuposti moja ya video. Video hiyo ikiwa akiwepo Mama Dangote, akiwepo Uncle Shamte, akiwepo Tanasha Donna Oketch. Moja ya video ambayo ameposti Team Zari hawa amekuja na kuendelea kuichokonoa familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu siku ya jana ulikuwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa wawili hawa ambaye ni Mama Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Lakini Uncle Shamte ni kati ya watu ambao hawakumposti mke wake kipenzi chake. Yaani Uncle Shamte hakumposti Mama Dangote kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa Team Zari baada ya kuiposti video hii hapo ambayo nitakusogezea hapo mbele, walikuja na kuandika moja ya caption fupi tu akasema kwamba happy birthday Mama Dangote, happy birthday mapacha. Wanakuambia happy birthday mapacha. Lakini wakaendelea kwa kusema kwamba mzee sijui siku hizi kapotelea wapi, mzee siku hizi sijui kapotelea wapi, hata kuposti haposti chochote. Unaambiwa hata kuposti hakuposti chochote. Moja ya ujumbe ambao waliuandika Team Zari kupitia ukurasa wao huu wa Instagram, na maoni yamekuwa ni mengi. Hebu acha tuitazame moja ya video hii ambayo inawaonyesha watu hawa watatu. Tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini.
Mtu na mkwewe. So lovely. Mtu na mkwewe. So lovely.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo inamuonyesha mtu na mkwe wake, yaani Mama Dangote akiwa na mke wake, mkwe wake ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Walizaliwa tarehe za kufanana, yaani hawa ni mapacha tu, mapacha ambao wamezidiana umri, lakini tarehe zilifanana, tarehe na mwezi. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba nasikitika sana kuamini maneno ya Mange Kimambi kuwa huyu ameshapigwa chini na dada sasa hivi yupo na Kofi. Oh, nasikitika kuyaamini maneno ya Mange Kimambi. Mange Kimambi unajua ameshakomalia sana, ameshalisema sana hili. Huenda Uncle Shamte amepigwa chini, huenda kisa nadhani kwa kipindi cha nyuma alikuja kutusogezea akisema kwamba Mama Dangote hana utu kwa sababu ya ile ajali ambayo alipataga Uncle Shamte, na Mama Dangote hakuuliza kama wewe ni mzima, aliuliza gari yake ile Noah, je ni nzima? Hakuuliza utu. Kwa hiyo Uncle wa Shamte akaona kabisa hapa sio mahali pangu. Lakini huyu akasema happy birthday mapacha msiofanana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba naomba mtujuze kuhusiana na Uncle Shamte jamani, kwa nini hakumposti kipenzi chake? Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema Zari Nation mna visa sana nyie, mnapenda visa kinoma noma. Lakini happy birthday Mama Nasibu Junior and Mama Dangote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa timu Zari hawa wana kitu wanakitafuta, watafika mbali sana. Unaambiwa timu Zari kuna kitu wanakitafuta, watafika mbali mbali kinoma sana. Lakini huyu akaja akasema jamani, na nyie ni wafukunyuku jamani, itakuwa alimposti kwenye status, akumposti tu kwenye ukurasa wake huu wa Instagram. Lakini wanaona gele hawa timu Zari. Kazi yao ni kuona gele na kutufuatilia maisha yetu. Wanaona gele, nyimbo ya kwake Diamond Platnumz na Tanasha Donna kipenzi chake. Huenda Team Zari, unaambiwa Team Zari wao kazi yao ni kuona gele tu, kazi yao bana Ni moja tu hapa mjini, wao ni gele. Wawili hawa bana, imekuwa kuna maneno mengi yanazungumzwa sana. Huenda ikawa ni kweli, lakini hamna mtu ambaye anajua kama kuna ukweli ndani yake au ndo wanataka waingize choo cha kike kama ambavyo wamekuwa wakimfanyia Mange Kimambi. Wamekuwa wakimpa taarifa za hivi, kumbe taarifa ikija Mange Kimambi akiisemea tu wanakuja na majibu yake, au ndo kitu ambacho wanachotaka kukifanya sasa hivi familia hii ya Diamond Platnumz. Maoni ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Team Zari, na sisi tumepitia baadhi tu ya maoni. Watu wamezungumza nini, watu wanaendelea kuzungumza nini kwenye ukurasa huu wa Zari Nation baada ya kuposti video hiyo ambayo nimekusogezea hapo, video ambayo inamhusu Mama Dangote akiwa na mkwe wake Tanasha Donna Oketch na kipenzi chake hiki ambacho ni Uncle wa Shamte. Jamani, video ni ya kitambo sana, nadhani hapa alikuwa na ujauzito wa Nillan, naona tumbo kabisa hilo. Hebu andika maoni yako hapo chini na wewe tushare mawazo mimi na wewe.